What are you going to do about our business, Mark? It's not going on so well and we need to push our products.
Well, nimekuwa nikifikiria hiyo stuff, usijali. Actually, kuna products zingine ziko on demand kwa hizi streets, lakini sijui kama ni worth the risk ya kudeal nazo.
What about your business partner? Does he have something we can do?
Mgani huyo?
The one you like working with. Does he have anything?
Oh, nani? Timo. Umse after ile biz fulani tulifanya na ili kunywa maji. Vitu zilikaa zikakuwa hard mpaka sijaonana naye tangu hiyo day, but nitamtafuta nione kama kuna kitu naweza pata. Alafu kuna kitu nilikuwa nataka kukuambia. Kuna vitu tumeamua kufanya leo asubuhi mimi na Marvin tumeamua kufanya.
Marvin.
Kuna plan tuna hope itatupatia some time at least against msee tuweze kufanya biz, tupate hata chance ya kufanya job kiasi.
You do know whatever you're planning against him won't work, right? It's suicide for the both of you.
Si bado ni the same thing kumfanyia job.
Whatever you have right now, Mark, will only buy you a few days, and that's it.
Tunajua, eh? Lakini hatuna do. We're running low on cash. Na pia tuwezi kaa tu hivyo, hakuna kitu tunafanya. Eh? Plus ile do kiasi tulikuwa nayo tumelipa security juu hatujui msee anaweza strike saa ngapi.
If all this goes down, we're all dead, and there's nothing I can do to get us out of this. Umesikia, Mark? One more thing. He wants to see you before the day ends.
Biko, is there trouble in paradise? I mean, are you and Layla having issues?
Everything is fine.
Then why do you look sad?
I've been thinking about a lot lately.
About what in particular?
Layla's been on my case about my past.
Oh, your past?
Before the accident.
And what do you think about it?
I can't think nothing beyond the accident.
Then how did this conversation begin in the first place?
It's Layla. She keeps on insisting I have to go to the past and get some answers.
Biko, leave the past alone. I thought we agreed about this.
Yes, I know, but she keeps on insisting that I need to find closure.
Closure? Closure from what? Listen to me, Biko. Leave whatever happened in the past in the past. It's got nothing to do with us. Nothing to do with you. I mean, whatever happened in the past has nothing to do with what's happening in your current situation. Okay? Let's focus on the future and the mystery that comes with it. All the rest are just meaningless.
Biggie, I hear you. I know you promised my father you'll keep me safe from everything.
Oh, yes, I did.
But you also promised me you'll tell me about my family before the accident.
And how many times do I have to warn you not to keep me waiting?
Sikuwa najua tuko na meeting leo.
And why is that? Who's supposed to call who when things happen?
Mimi
And why haven't you done that? I thought I made it very clear that you're supposed to report to me every time Marvin does anything.
nimekuwa busy boss, na sikuwa najua Biggie atafanya venye alifanya.
Oh, how convenient. Are you in on it? Is that why you didn't tell me?
Ai, hapana.
Then why, Mark? Why should I be the last person every time to know about things when I have people like you out there who should be telling me about them when they happen?
Boss, nimekuwa busy. Busy nikitry my best. Hii shughuli yako na ya Biggie isijulikane na mtu yoyote. Plus kuna watu hamfurahishi huko kwa stage na mnakosa a lot of attention, a lot of attention. Na mkiendelea hivi si wote tutatoka nil. Hakuna kitu si wote tutapata.
Uko wapi? I'm coming now.
Ati ni kina nani hao ambao nimekasirisha pale kwa station?
Hiyo ndio kitu bado najaribu kufikiria.
Na Biggie?
Hata yeye hajui nini inaendelea. Mzigo zake ziliibiwa, kazi naenda kwa soko.
And it so happens that whoever stole them decided to bring all the trouble to my region. Biggie is such a lucky bastard. Now I have Detectives crawling all over my storage facilities, doing God knows what to my place.
Na ni nini inaendelea? Unadhani staff yote inaweza kuwa imepangiwa?
I have a feeling that's the case. Whoever is doing this is doing it for some other reason. I just can't put my finger on it.
Biko, how did Dave manage to have all this kind of money without our knowledge?
Exactly, ndio ilikuwa reaction yangu nikizisoma.
This is too much, man. This is too much. How did you get to know about it?
The records. All the Arab shipments that zilikuwa zina date back 2 months back. 50 kilograms of products zilikuwa ziko added onto it, na alikuwa na 350 kilograms of products.
That's a lot of money. Where was all this money moving to?
Well, sijui, but I think tukichunguza tuta find out something.
Hatuwezi chunguza. Hatuwezi. That's a lot of money. Anybody handling this much money is either a powerful person or in a position of authority. And such kind of people are dangerous people. Unanipata? They are dangerous people. We can't.
Well, Biggie, hatuwezi wacha hii busy iende hivyo. Just angalia hiyo pesa. Unajua how much 5 kilograms of the product ina go for saizi?
Yeah. Much more than your life. Much more than my life. Much more than Tina's life and Lishan's life. Much more than Leila's life. Because what I'm saying is that you now have someone. You can't afford to be reckless. Now, this is a dangerous person. You can't just jump into a decision without thinking too much about it. No, you can't do that.
Okay, fine. But what if they call? What if we find out kuhusu Dave?
Dave? What Dave? Dave is dead. Dave is dead. Dave is dead and there's nothing to find out about.
How about Moha? What are you doing about him?
Ah, huo niachie, nitashughulika na yeye.
How long will that take you?
Unamaanisha?
How long is it going to take you to take him out? Are you deaf?
Mimi simaanishi kumuua.
Is he the same person who is carrying on the investigation on the cop that you took out?
Ni yeye.
I thought you said you handled it.
Nilishughulikia.
And how come we have an active investigation and a witness?
Hai. Hana kitu. Mwa ufanyanga hivyo ndo ajaribu kushtua msee aongee ama a fringe or something like that, but msee hana kitu yoyote.
Mark, what's wrong with you? I'm getting to lose patience with you. Very close, very close, this close if you don't know. You continue doing whatever you're doing because I'm fed up with your performance and your incompetence. Continue doing whatever you're doing, and now you push me far enough to take you up for good. But I have a job for you to do before the end of the day. I want you to get me Biko. I want you to bring Biko to me, alive and unharmed. I don't care how you do it. I want him in front of me.
Well, I think I will go to Dave's place nione kama kuna kitu ingine iko huko ama ameweka. Because we don't want any more surprises.
I agree. And if you find something, please bring it to me first, eh?
What if that something is something we can make money off?
If it is something that's going to cost us our lives, then it is not worth the risk.
Okay, sawa.
Hey, Timo. Hey, see, have a seat bana.
By the way, tumepoteza shipment.
Najua.
So tunafanyaje?
Kuna kitu tunaweza fanya kweli?
Clef, hapana, hatuwezi kaa hapa tu tukose kufanya kitu.
Sikiza Timo. Hakuna kitu tunaweza fanya.
Clef, kaa utafanya mimi nitafanya.
Sijui nakwambia mara ngapi. Hakuna kitu wewe ama mtu mwingine anaweza fanya juu ya shipment.
Kwa nini?
Ai, ati kwa nini? Kwani umesahau mimi ni boss wako? Decision zangu ni final.
Clef, mbona unakataa to take action kwa hii story?
Story huwezi elewa, hii story ni complicated. So unajua karibu ni lose life yangu kitu ya kwanza. Na kitu ya pili, Haja gani tung'ang'anie hii shipment na tunaweza iba?
Kitu tunaweza iba, Clef. Unajua karibu nipoteze maisha yangu nikitafuta hiyo mzigo.
Najua, pole, naelewa.
Clef, mbona unakaa hapo unakubali msee atu disrespect hivi, eh? Kwanza wewe ulikidnapiwaje?
Nishakwambia hii story ni ngumu kuelewa. We relax.
Ni relax, Clef, ni relax. Wakati kuna mtu hapo nje anatufanyisha ufala, eh? After kufanya hiyo kazi yote. So sasa tuko na nini ya kuonyesha?
Najua hii situation ni complicated na imekuconfuse kiasi. So we tulia, utaona tu vile plan yetu itapan out.
Marvin.
Oh, yes.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Thank you for coming within such a short notice.
Ah, iko sawa. Uliniambia tuwezi ongea kwa simu, niambie.
Yeah, now. So yesterday, Mark and I had a meeting and we came up with a plan that we think we can use against the boss.
Plan gani hiyo?
We're going to expose him so that we at least get ahead of the situation we think we are currently under.
Marvin, what are you up to?
Hey, it is not what we are up to. The plan is already working, okay?
If the plan is in action, basi mbona umeniita hapa if you've made decisions already?
Because you're part of us. You deserve to know as much as everyone else.
Haya, sawa, niambie hii plan yenu ni gani?
We're going to leak the information we have against him to the press.
To the press?
Oh, yeah.
Watu wa media, Marvin?
Yes.
Uko serious?
Oh, yes. Then don't worry. The other half of the information, we're going to feed it to Moha.
To Moha?
Mm-hmm.
Marvin, si tuliagree hii mambo tunaachana nayo story ya kuinvolve Moha kwa mambo zetu.
Relax, my friend. Everything will work out.
And na iki backfire?
Yeah. Can you at least be positive for once, Yasin?
Hai, Marvin, lazima nifikirie hivyo. Nisipofikiria hivyo, nani mwingine atafikiria, Marvin? Na basi mbona tuna involve Moha na tulisema tunamchorea kabisa kwa mambo zetu?
Unajua ni nani alikufanyia hivyo?
Niko na rough idea.
Ni Biggie, si ndio?
Sioni mtu mwingine anakuanga na ujinga hivyo.
Na form kute umwambie achie ufala yake. Juu hiyo hatuwezi muacha hivyo.
Ai, Timo bana. Nimetoka kuambia nini saizi?
Nimesikia, lakini kusumbuana yako na Marvin si nzuri kwa biz.
Hata mimi mwenyewe ningele ku take revenge, but hatuna time ya kuwaste. Biashara ni mingi bana.
Time unamaanisha nini? Kwani unapanga nini?
Plan yangu ni ku expand hizi territory yetu.
Unajua hiyo story itabamba Marvin, Clef.
Ah, akwende huko. Ujamaa si anafanya the same thing na Yasin na Mark.
Mpango wako ni gani?
Na plan tuweke hizo nini, hizo mizigo kwa hizo store zao for some time. Alafu tutakuwa tunazichukua moja moja tukiziiba. Juu tukiendelea kutegemea Mark, walai tutaenda bankrupt.
Na ile story ya Moha na Madere ulichuja ama?
Ah, nishadili na family zao, nishawatuliza.
Mbona hukunistua, Clef?
Ah, niliona hakuna haja.
Clef, kwani bado unanishuku juu ile story ingine?
Hapana, hapana, si hivyo, si hivyo.
Ni aje basi?
Ah, niliona wewe ni mtu mahasira mingi, nikikuinvolve unaweza enda kufinya finya majamaa. Alafu Timo, usijaribu kujiinvolve na hii story tafadhali.
Yasin, what is happening with you? Why don't you want to get on board? Huh? What is wrong? You know we are desperate.
Marvin, desperate or no, tungeni involve kwa these plans before making any plans bana.
We don't have time. We do not have time to waste. We don't know what this guy is plotting against us.
Na kitu yote kifanyikia Mark. Usisahau Mark ndo amekuwa akificha hizi ukora zote tunafanyanga kwa streets, Marvin. Kengekuwa Mark, sasa tungekuwa jela ama tungekuwa tumemalizwa.
My friend, Mark is going to just be fine. He is going to be fine. Now, for your information, Mark is the one that suggested that we use all those policemen that have worked for the boss. We use them against him.
Marvin, na kama huyu jamaa pia ana plan kutugeuzia. Eh? Unataka kushindana na ndovu wewe? We Marvin, nikikuuliza kati ya kesi ya murder na fraud gani ndio kuna uzito kotini? Na pia usisahau tulienda tukaua brother yake na tukamzika.
Tulia, brother, tulia. Okay? Everything is just going to be fine. Just fine. Remember, this guy has a lot to lose than we do. Okay, here is why. He's got a lot of skulls in his closet. A lot of skeletons in...
Marvin, talking about skulls and clothes, sisi tuko na moja tu. Sawa, of which Mark ndo alikuwa anafaa kwenda kufanya hiyo kazi, lakini ndo alienda akamsaidia. Si ni mimi? Think, think, Marvin, think.
Listen, Mark told me that there are people out there who are not happy with what is going on with the boss. There are people out there with information about the boss. It is our duty to go and dig that information. Now, I am telling you this, Yasin. Even if it means that I, Marvin Govedi, will go and dig those graves by myself, I will do so. I will do so and get those skulls and use them against him.
Just so that I make sure that I tell him that I won and not him.
Today? Okay, I'll make sure to be there before then. Really? He didn't come to pick you up? That's odd. Okay, fine. I'll talk to Marvin about it. I'm sure it's nothing serious. Sawa. Bye.
Unataka nirudi huko saa ngapi?
We do hivi. Acha nitadili nayo, we tulia tu hapo.
Kwani unaenda wapi tena?
Naenda kupatana na Marvin.
Ni biashara ama ni zile stori zenyu zenye hazituhusu?
Ni story tu zetu zielewa.
Lakini utamuuliza juu ile story ingine.
Nitajaribu, lakini ama jamaa si wametumess. Hadi plan zetu najua sasa zimechange, itabidi tu tume re-strategize.
Okay, sawa sawa basi.
Sawa, si baadaye.
Tina, thank God you're here. There is something I'm looking for, but I can't seem to find it where I left it. A brown envelope.
Marvin, you have close to 3,000 brown envelopes. How am I supposed to know which one it is?
It is a brown envelope with documents in it.
So?
It is, I left it. Wait. Is everything okay? I mean, did I do something wrong?
Lishan is in trouble again.
What? What has that boy done this time round?
Marvin, this is serious. We need to talk about it.
Ah, he should learn to stand up for himself when he is pushed.
Well, maybe you'll be happy to find out. Lishan is on pushing other kids around.
What?
Yes. He almost got suspended, Marvin.
Suspended? Why?
Your son is in a gang.
Lishan, in a gang?
Yes. He and two other boys have been harassing kids for snacks.
My Lishan?
Marvin! Don't make me keep repeating myself. Lishan has been running around school like a mobster, beating up other kids for their snacks.
Wait, wait, wait. Was he the leader? Oh boy. Oh, come on. I just want to know if he was the leader.
Marvin, is this funny to you?
Don't know. It's just that I find it a bit hard believing that Lishan is in a gang.
Do you know the other two boys got expelled?
Oh.
Yes. Lishan was only spared because he's a junior.
Mm-hmm.
Yasin, huko umesema unakuja bana.
Mimi ni Clef nimekuja kuona. Kuna kajob mahali nataka tufanye.
Job gani hiyo?
Umeona hii mjengo mpya imefunguliwa huku kando huku. Ile kubwa. Kuna kajob hapo nasikia mjengo itaendelea for more than 1 year. Nataka tufanye job hapo hivyo na Clef ya kusupply mavitu kidogo.
Inakuwa ni Marvin hataki hii pesa?
Hata sijamwambia. Sasa hii kuna vitu mingi inaendelea kwa life yake.
Oh, basi inakaa Clef hawezi kata hii kazi.
Na huyo Clef mwenyewe wapi?
Clef ametoka, sijui ameenda kutafuta Marvin.
Marvin? Rada.
Hata hajaniambia. Unless so niambie nini inaendelea kati yao.
Timo, mimi kuingililia story ya watu wawili. Mazishi huwezi nipata.
Unajua tu mambo ya Marvin.
If the other boys have been expelled, then he's just gonna be fine.
Are you listening to yourself? You don't see this is a problem?
He's a boy, Tina. He's expected to behave and act that way.
In what way, Marvin? That wasn't just a fight. He's bullying other kids.
What do you want me to say?
Your son is acting like a crook. Where do you think he learned that from?
Hey, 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 hey. Don't blame me. Don't put this on me. This has got nothing to do with me.
Your son is behaving just like you. Where do you think he learned that from?
What do you want me to do, huh?
I want you to get your act together. Realize what you're doing is affecting this family. What if Lishan starts stealing other things and not just snacks? Marvin, I have warned you over and over. And now we're having to pay the price because of you.
All right, fine, fine, fine. Fine. I'll talk to him. And I'll make things better. I will even punish him if that's going to make you feel better.
This is not about making me feel better. It's about making sure your son doesn't turn out just like you.
I still haven't found my envelope.
Alafu Yasin, kabla uende, kuna kitu nilikuwa nataka kukushapia manze.
Niambie.
Kuna job fulani hapa nilikuwa nataka tupige wewe na Mark.
Job gani hiyo?
Siku ni hizi job zako za mablanda tena Timo.
Zizi Yasin, hakuna kitu kaa hiyo. Hii ni kitu different kabisa, kitu yenye hata Marvin na msee hawa handle.
Job gani ulikuwa unafikiria nini?
Wewe unafikiria nini?
Timo, hata kabla nikuambie mwenyewe unajua majibu zangu eh?
Yasin, usikue hivyo.
Mimi Timo sitaki kuhatarisha maisha yangu tena.
Hakuna risk iko involved hapa. Mimi ndo na deal na kila kitu.
Aje.
Acha nikuchoreshe. Wewe na Mark mnaingia ka investor, sawa? Kazi yenu ni kumwaga tu do, sawa? Kila kitu ingine mimi ndo na handle. Hakuna mahali mnahusishwa.
Are you leaving already?
No, I'm coming back home from work.
Huh?
I'm going to meet Leila to talk about work.
Speaking of Leila, does she know where Biko is? I've been waiting for him, but I can't seem to find him.
I even almost forgot to ask you because she called me earlier telling me that he was supposed to pick her up, but he didn't show up.
He didn't show up? That's odd.
Do you know anything? I'm meeting Leila and she'll want to know what's going on.
I don't know where Biko is, Tina.
You two are inseparable. You're his boss. How do you not know where he is?
I was with him yesterday when he told me he was going at Dave's to find out about some records and documents, but that's it.
And?
In order for me to find out where he is, I've got to ask around. Why don't you tell Leila?
I know what to tell her.
Yasin, kaya nakupea ni opportunity ya kutengeneza do hujaiona, sawa?
Timo, si mwenyewe unajua hizi dozi hukuanga na swara tu.
Si, najua unajua naongelea nini. Sugar, sukari.
Umezitoa wapi?
Usijali, niko na wasee wangu.
Na kiasi ni gani? Uko na kiasi gani?
Sasa niko na nusu kilo.
Ai, nusu kilo ni mingi na hiyo pesa ulikuwa unataka ni ya nini?
Kuongeza tu stock.
Alafu
Kuna msee wangu mimi hubuy kwake ka customer.
kama customer. Sasa hata wewe Timo, ukizinunua kama customer tutatengeneza profit aje?
Oye Yasin, usijali, mimi niko na plan. Unajua hii area ni msee mmoja pekee najuana nao wasee. Lakini bado sijajua ni nani.
Na Mark amekubali hiyo story?
Kwani anaweza kataa? Si anataka do ama?
Kweli yako. We fanya hivi, we chapiana na Mark. Sawa, alafu mi majibu yangu ongojea kwa simu.
Sawa, na usikae sana.
Na uambie jamaa wako Clef anitafute kabla siku iishe.
Sawa.